Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abigail Samaga.
Naam,
Naitwa Abigail Samaga.
naitwa Abigail Samaga.
Yeah.
Naam, karibu sana katika siku hii ya leo. Naam, basi miongoni mwa wageni ambao umeweza kuwatembelea katika siku ya leo. Naam, unajisikiaje kuwa pamoja na sisi katika siku ya leo?
Kiukweli nimejisikia furaha.
Naam,
Nimejisikia furaha sana.
naam,
Kuanzia pale nilipopokelewa mpaka kufikia ile hatua ya kwenda kusikiliza neno la Mungu, kuonana na wapendwa mbalimbali.
naam,
Kwa kweli nimejisikia furaha na amani tele.
naam. Yes. Ni kitu gani ambacho wewe yani umejifunza katika siku hii ya leo?
Kumbe mwaka mmoja ni mkubwa. Kitu mojawapo ambacho nimejifunza kwa siku ya leo ni kuhusiana na vijana.
Tuna kichwa ndani.
Sisi kama vijana tumeambiwa kwamba tusipende sana kulalamika ugumu wa maisha.
Sasa hivi toka umetutoroka, umetutoroka kweli. Unakuja haya, unakuja lini?
Ugumu wa maisha sio kwamba ugumu wa maisha upo. Tunapaswa kufanya kila mbinu au kila namna kuepukana na ugumu wa maisha. Tusipende kuwa walalamika muda wote. Kwa mfano, unalalamika viongozi hawatoi ajira, viongozi hawatupi mikopo. Swala la mikopo na ajira tunalo sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaweza tukajiajiri kwa kutumia mbinu mbadala tofauti na kutegemea serikali.
Wow. Okay, basi asante sana. Kwa hiyo moja ya somo ambalo limeweza kutolewa katika siku ya leo ni kuhusiana na vijana na ajira, kwamba je, ni kwa namna gani vijana tulivyojiwekea mawazo yetu kwamba baada ya kusoma sisi ni wanafunzi tuko katika vyuo vikuu tunasoma, wengine tukitarajia kuwa tutapata ajira kwa baadaye, na bado tena tunatarajia tupate msaada kwamba tunasema serikali tusaidie. Somo la leo kwa kweli limeweza kutuelekeza kwa namna gani kwamba sisi tusisaidiwe na serikali, badala yake sisi serikali tuisaidie kwa maana ya kuongeza kwa kuweza kutoa mchango wetu, nguvu pamoja na mali, kwamba sisi vijana tuna nguvu, ni tofauti na mzee ambaye labda ana miaka 65 ambapo unaweza ukasema kwamba japokuwa yeye ni ana busara pamoja na hekima, yule hawezi akatumika tena kaeni kama ukizalisha mali ama kwa ajili ya kuzalisha mali katika taifa letu. Na ndio maana kuna kambi za jeshi ambazo zinaweka vijana wengi kwa ajili ya kuzalisha mali. Tunashukuru sana kwa sababu umeweza kutoka na kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Lakini pia tunapenda tukutambue kuwa wewe kama wewe, njozi yako mbeleni, unatamani kuwa nani?
Mimi kwa mbeleni nilikuwa natamani sana kama ikitokea serikali ikaniajiri, iniajiri kwenye sekta ya elimu kama mwalimu. Mimi nilikuwa natarajia kama itatokea serikali ikaniajiri, itaniajiri kwenye sekta ya ualimu.
Naam.
Yes.
Okay, asante sana. Kwa hiyo tunatarajia kupata mwalimu ambaye atakuwa msaada bora kwa watu wengine, hasa kwa kuwasaidia wanafunzi kisaikolojia waweze kujitambua vizuri na baadaye mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa hiyo hasa kwa sababu una lengo la kupata ajira, lakini pia la wewe mwenyewe binafsi kuweza kujiendeleza, hasa unaweza ukaanzisha labda ni tuition center kwako mwenyewe, lakini pia unaweza ukajitolea kufanya kazi hata kwenye sekta binafsi, pengine inaweza ikakusaidia sana. Lakini pia tusibaki tu kwenye sehemu moja. Mchungaji wa siku ya leo amesisitiza zaidi akasema kwamba mtu anaweza akawa na elimu yake, lakini pia akarejea shambani, anaweza akalima eka zake akapata bado na maisha. Tunakushukuru sana mgeni wetu na barikiwa sana. Karibu sana.